Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi karim. Tunaianza darasa letu ya kitabu chetu tutachotegemea kukilaunch hivi karibuni, na kinaitwa Lulu za Masahaba na Tabi'in, ambacho kimeandaliwa na Sheikh Abubakar Idi Saleh kutoka Dhikri Only Academy. Na wanafunzi wetu wote, zile programu ambazo tunaendelea, basi wanaweza kuungana na darasa zetu kwenye WhatsApp kwa kutupata kwa namba 0685303727. Kwa nini tuwasome masahaba? Kila sahaba kwetu sisi ndio role model, mentor, mtu ambaye unaiga maisha yake yuko hai. Role model unaweza kuwa hujai kumuona kwenye maisha yako, lakini anakuinspire maisha yake na unaiga yale maisha yake. Kwa hivyo sisi tunasoma masahaba ili mradi tuishi kama wao walivyoishi. Kwa hivyo ahbabu na ikram, tunakwenda kuanza kusoma lulu za maisha ya masahaba na kwa nini ndani yake tuyasome. Kwani kila sahaba alikuwa na sifa nne. Kila sahaba alikuwa ni alim, kila sahaba alikuwa ni dai, kila sahaba alikuwa ni dhakir, na kila sahaba alikuwa ni abid. Na kama sisi tutajipamba na maisha ya masahaba, basi ndani ya majumba yetu, masahaba waliporudi majumbani, wake zao, dada zao, mama zao, mabinti zao walikuwa wakiwauliza, umejifunza kitu gani kutoka kwa Mtume sallam? Aya gani imeshuka? Hadithi gani imejifunza? Au kuna jambo gani la kisheria limefundishwa, yani masail, au kuna jukumu gani, takaza gani ambayo sisi pia tunaweza kushiriki katika hiyo takaza. Kwa hivyo ndani ya kila sahaba kulikuwa kuna juhudi nne zafanyika: juhudi ya Quran, juhudi ya hadithi, juhudi ya masail na juhudi ya majukumu yote, na wao wakawa wanabeba. Hivyo ahbabu na ikram, target ya maisha yetu sisi mambo mawili. Jambo la kwanza, vipi kila mmoja wetu awe kama sahaba, na jambo la pili, yani manzil, yani kikomo cha maisha yetu, vipi dini kamili itapatikana ndani ya umma mzima, kiasi kwamba nyumba zetu zifanane kama nyumba za sahaba, na misikiti yetu ifanane kama Masjidi Nabawi, na mitaa yetu iwe kama Madinatu Munawwara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wafuatiliaji wa academy yetu ya Dhikri Only, tunakwenda kuanza lulu za masahaba na tabiina kwa kumtizama mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe kishatupatia mwongozo, anasema ashabi kanujumi, masahaba zangu ni kama nyota, bi ayyuhum muqtadaitum muhtadaitum, yeyote mtakayemuiga basi nyinyi mtaongoka. Kwa hiyo tutamwangalia sahaba ambaye anaitwa Rifa'at ibn al-Mundhir. Rifa'a ibn Mundhir almaarufu jina lake ni Abu Lubaba, ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kamzungumzia na imeshuka aya kwa ajili yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama kamzungumzia uswahaba katika hadithi ambao amesema, amma innahu law atani lastaghfartu lahu, anasema ama yeye angenijia kutokana na kosa alilofanya, basi lazima ningelimuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tumwangalie huyu sahaba Abu Lubaba ni nani, ambaye jina lake ndiye Rifa'a ibn al-Mundhir. Inaelezewa sura katika maisha yake, maana yake hakuchukuliwa maisha kwa ujumla, lakini baadhi ya matukio katika maisha yake. Huyu sahaba katika mwaka wa pili kabla ya hijra, mwaka wa pili kabla ya hijra alitoka yeye pamoja na msafara wa mahujaji wanaokwenda Maka kuhiji katika washirikina wa mji wa Yathrib, ambaye ndio baadaye ilikuja kuitwa Madinatul Munawwara. Ibada ya hija hata washirikina walikuwa wakiifanya kabla ya kuja kusahihishwa, kufanywa kwa usahihi wake kama ilivyofanywa zama za Nabii Ibrahim alayhi salam. Baada ya dini kupotea, watu walichanganya ibada hii tukufu na ada za kishirikina. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuja kusahihisha yale ambayo watu wameyatoa katika ibada na kuyaleta katika ada, tena ada zenyewe zikiwa za kishirikina. Kwa hiyo ilivyokuwa ada yao, wametoka kwa ajili ya kuja kufanya hiyo ibada ya haji ambayo takriban ni mwaka wa 11 wa utume. Basi wakiwa wamekusudia kuja kutekeleza hija, Sharti zake katika mji mtukufu wa Maka. Aliyekuwa katika msafara huu ni mmoja katika watu 70 ambao ulikuwa ni msafara unakusanya watu 70 na wanawake wawili ambao wote walisilimu katika mwaka huo. Kwa hiyo wote walisilimu na wakakubali Uislamu katika mji wa Makka na wakarudi hali ya kuwa wana furaha katika nyoyo zao kwa kukutana na mtume wao mtukufu sallallahu alayhi wasallam na kiongozi wa dini yao iliyokuwa na nguvu. Walimwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wengi kabla hata ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakazi wa Yathrib, yani mji wa Madina. Pindi tu walipofika katika mji wa Maka, huu msafara wa watu waliokuja kuhiji, basi wakakutana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa siri. Walikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siri, hii ikiwa ni siku ya pili katika siku za tashriki. Maana yake washamaliza ibada ya hija katika zile siku zinazo. Kwa hiyo walikutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema ni thani yaum min ayami tashriki, siku ya pili katika siku za tashriki. Maana yake siku ya Idi ni mwezi 10. Kwa hiyo yaumul awwal min ayami tashriki, siku ya mwanzo katika siku za tashriki itakuwa ni mwezi 11 wa Dhulhijja, na siku ya pili itakuwa ni mwezi 12. Kwa hiyo walikutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika sehemu waliokutana, anasema fi jamratil ula min Mina, ilikuwa ni katika ile nguzo ya kwanza katika Mina ambapo wanakwenda kumpopoa shetani katika mji wa Maka baada ya kutimiza baadhi ya matendo ya haji. Katika yamu tashriki wanakwenda kwa ajili ya kutekeleza ile sunna au nguzo katika nguzo za hija ya kumpopoa sheitani. Ni katika matendo ambayo yanafanyika ndani ya ibada ya hija. Ama waktuhu, anasema ama wakati ambao walikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni katika fi hazia al-akhiri min al-laili, katika theluthi ya mwisho ya usiku. Khaufa min an ta'lama quraishun, wakihofia makuraishi wasije wakajua kuwa wao wamekutana na Mtume na hali ya kuwa wako ugenini na wao ni wachache, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wote wakipigwa vita. Kwa nini? Anasema falailu satar, usiku ni wenye kustiri, maanake unastiri mambo mengi. Wa dunia naima, na dunia yote inakuwa imelala, illa qulubal mu'minin, isipokuwa nyoyo za waumini kwa wakati huo ndo zinakuwa hazilali. Kwa siku hiyo walifurahi sana waumini wa mwanzo, walipata utukufu hawa wa mwanzo katika maanswari kwa kukutana na mtume wao sallallahu alayhi wasallam fi najwatin min Quraishi, wakiwa mbali kabisa na Makuraishi, wamejitenga nao, wametafuta sehemu ya uficho na ni wakati wa usiku. Basi huko walikunjua mikono yao kumpa kiapo cha utii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakamwambia fanahnu ahlul hurub wa ahlus silah, wakamwambia sisi ni watu wa vita na ni watu wa shika silaha, manake ndio maisha yetu sisi. Anasema warithnahu kabira na mkabir, sisi vita na kushika silaha tumeirithi kutoka kwa wazee, nao wameirithi kutoka kwa wazee. Kwa hiyo ndio maisha yetu sisi kupambana. Kisha wakampa baya, baya yenyewe waliompa kuwa watakuwa tayari kumlinda na kumhifadhi kwa nafsi zao kama wanavyohifadhi wake zao, watoto wao na mali zao. Kwa hiyo wako tayari kupambania Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote watakaohamia katika mji wao kama wanavyopambania familia zao na mali zao. Anasema wakana fi tali'ati almubayi'in, na katika wale ambao waliompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwao walikuwemo sahaba anaitwa Abu Lubaba ambaye ndio tunayemzungumzia.
Sasa tuangalie katika part 2 Abu Lubaba alikuwa vipi. Kwa hiyo ungana katika episode inayofuatia uweze kufuatilia zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair, jannatul firdaus inshallah.